Maombi ya rushwa za kwiching kwiching yamemfika hapa. Dada yetu amekerekwa mpaka wambea wanahisi muda wowote povu linaweza likamtoka. Inasemekana lakini eti ni nani huyo? Agnesi huyo, muigizaji na Mbongo Flava.
Hey.
Hello?
Hello, mambo.
Aggy, mambo?
Safi mambo.
Poa poa, ndugu yako Adamu hapa.
Okay.
Niambie wapi hiyo Aggy baby?
Aggy baby, nipo. Nipo.
Uko wapi?
Niko maeneo ya posta sasa hivi. Yeah.
Mi kwanza nikupongeze bwana, unapambana sana.
Asante sana.
Unapambana kwenye mziki, kwenye filamu huko.
Yeah, nashukuru sana sana, tunapambana kweli. So yes, wanawake kupambana muhimu.
Nyie ndo watu wa mahali za level za mabilioni bwana.
Sasa si unajua wamenichana sana. Oh, najificha mali ya milioni 500, lakini najificha sasa. Nimeamua sasa kujionyesha sasa, ile thamani yangu waione inaendana kweli au?
Hatari.
Yeah, ndo hivyo.
Paja paja.
Yaani acha tu.
Sikia. Hivi ushawahi kukutana na nani na maombi ya rushwa za ngono ili mambo yako yaende?
Asi unajua kwa sisi wadada mambo kama hayo yapo sana sana, yaani kabisa, hasa wanamuziki wa kike, hata pia kwenye uigizaji, si hapo tu.
Hasa wanamuziki wa kike. Acha. Wewe imekukuta kama mara ngapi?
Aya, mara nyingi sana sana, yaani mara nyingi sana kabisa, yani live.
Live live. Mtu anataka show.
Yani hizo changamoto mimi zimenikuta sana sana, yani ndio maana hata vitu vingine mtu mwanamke unajitahidi, kama mimi najitahidi, lakini vikwazo, yani hicho ni kikwazo kikubwa sana kwangu.
Na umekutana nazo kwenye mziki, kwenye huko mambo ya film.
Yani kote kote, lakini kwenye mziki ndo sana.
Acha.
Kweli.
Kama nani huyo ametaka kwichi kwichi?
Hiyo mimi kwa sasa hivi siko tayari kuwaongelea, ni wengi, sio mmoja, sababu ni kama nimeingia kwenye game ya music, natafuta collabo, naongea collabo na wasanii wakubwa, lakini changamoto ni hiyo kubwa.
Ni wanamziki au ni
Yani ni wanamuziki ndo sana, yani wengi wao wanamuziki.
wataje?
Hapana, siwezi kuwataja kwa sasa hivi, yani siwezi kuwataja, lakini ukweli wanamuziki wapo na ni wakubwa. Yani unaongea na mtu, unampa uko tayari kumlipa mtu pesa ufanye naye collab kwa sababu ya kuenda mbele, kujitangaza zaidi kwenye music. Alafu mtu anakuwa anataka pesa lakini anataka mapenzi zaidi.
Anakuwa anafanyaje kwa mfano?
Anakuwa sometimes yani unamwambia mtu, mnaongea kabisa, mnakubaliana, anakwambia sawa, tukutane kwanza tuongee kabla mjaingia studio. Alafu mkikutana anaanza kuambia masuala kwanza ya mapenzi, kwanza tufanye kidogo, sijui nini, yani nipe kidogo, yani anaanza kutengenezea mazingira ya kulala kwanza, alafu ndo baadaye mje mfanye kazi.
Hao wa rap au wa kuimba?
Wote
Lakini sana sana nani? Wa rap au wa kuimba?
sana sana wale wa kuimba, yani wa kuimba ndo sana.
Wabanapua.
Ndo hao hao, si unajua wanamuziki ndo wanamuziki wao wanajulikana.
Nani huyo? Jux.
Mimi siko tayari kuwataja kwa sasa hivi kwa sababu tunajua ni bado nataka support.
Nay wa Mitego.
Lakini hapana, mimi siko tayari kuwaongelea kwa sasa. Ikifika time mimi nitawaweka wote wote.
Du, Billnass.
Mimi siko tayari kuwataja kwa sasa hivi, lakini nitawaweka wazi hivi karibuni.
Aliyekusukuma mpaka ukauliza kwamba hivi ni kwa nini wasanii wa kike rushwa ya ngono huwa inatuandama sana ni nani huyo? Scenario ilikuwaje?
Scenario ni kwamba unajua hicho ni kitu hata mimi ni muhanga, kimenitokea sana sana toka naanza game ya music, yani kinanikuta mpaka sasa hivi nashindwa hata kutoa nyimbo nyingine kwa sababu hicho kitu kipo. Kwa hiyo ninavyoona wenzangu wanalalamika, nikaona kumbe siko peke yangu, kumbe tuko wengi kwenye hii shida, na mimi nikajikuta naandika kitu kama hicho ili vivyo kusupport hicho kitu kiishe.
Basi upunguze basi na zile picha zako zile ndo zinawatamanisha.
Aya.
Amna, zile tu ni urembo, mi napenda kuvaa hivyo, kwa hiyo ni picha tu za kawaida.
Ushawahi kuripoti TAKUKURU?
Hapana, sijawahi. Sikuwa najua kwamba wahanga yani tuko wengi, nilikuwa najua ni mimi tu inanitokea hiyo hali. Kwa hiyo kama sasa hivi naona kumbe tuko wengi, basi tutatafuta namna yoyote ya kuweza kukemea hivyo vitendo.
Du, nikisema nimesema na sifuti.